Ukiangalia hii floor pale, kwamba kinachofanyika chini ndio kitakachofanyika. Tayari tuna hizo props, lakini pia tayari tuna hizo marine ambapo ukiangalia kwenye mkataba unaonyesha kwamba ni reuse. So tukitoa tayari tumekandika. So kama kawa hizi zege zinafanyika sasa hivi, na maana hamna kitu ambacho kitatusubirisha kwa sababu juu hakuna kitu kingine kinachoendelea.
Nguzo na jamvi liwe la juu na lilichukua siku
Hii 21 days. Hiyo si TBA 21 days sio?
Tupige hesabu ya tarehe 8 mwezi wa pili, unaona kuna siku hapo mwezi mmoja huko, yaani ni mwezi mmoja exactly.
Jengo ambalo ushauri wa kontrakta wetu TBA, mambo ya majengo walishauri angalau tuweze kuongeza G+2. Ni ushauri mzuri kabisa kwa maana ya kwamba ukiangalia ukubwa wa eneo letu na namna uwezo wa kutoa huduma, ni ushauri mzuri ambao kontrakta wetu aliupokea Hamak, lakini huyu Hamakop ambaye ni mkandarasi mkuu ameonyesha jeuri ya kutotokea site kwa wakati. Ameshafuatiliwa, ameshatumiwa ujumbe, ameshaomba kuongezewa muda, ameongezewa muda wa miezi 3 ya kwanza, akaongezewa muda wa miezi 3 ya pili, lakini bado ujenzi unasuasua. Na leo kwenye ripoti yake tunapata ripoti kwamba atakabidhi jengo hili tarehe 8 mwezi wa pili. Ukipiga hesabu ni kama zimebaki kama siku 30 tu. Kwa hiyo sote tuko katika usimamiaji wa kumsimamia Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa wabunge wakiwa bungeni wameshauri sana kwamba kazi za ndani tuwape hawa makontrakta wetu wa ndani, na wanapewa kazi hizi. Sasa kuna changamoto na sintofahamu ambayo kontrakta kabla hajamaliza kazi moja anaongezewa kazi zingine tena za kufanya. Naomba kutoa maelekezo kwa niaba ya waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Profesa Riziki Shemdoe, halizishwi na utendakazi huu. Kontrakta huyu tunambani kupewa tenda nyingine popote, hasa katika mkoa wetu wa Njombe. Kwanza amalize kazi ambayo ameiomba yeye mwenyewe, ameshinda tenda, lakini kuna uungwana umefanyika hapa kwenye timu yetu ya ujenzi, lakini pia TBA contractor mshauri waliomba muda na TBA tukawaongezea muda, tumeongezea muda mara mbili. Kwa hiyo hakuna uungwana zaidi ya huo. Kama kuna changamoto zingine zinazungumzika, lakini uzembe katika eneo la kazi kama hili hatuwezi kuvumilia. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka tupeleke huduma kwa wananchi, anataka matokeo ya haraka, na tumemwomba fedha, ametenga fedha. Fedha za awali tayari zimeshaingia milioni 900, lakini bado mkawasema tuongezee fedha zingine zaidi ya milioni 700, na zenyewe tayari zipo kwenye pipeline, lakini utekelezaji huu hatuwezi kukubaliana nao. Kwa hiyo jambo la kwanza, asipewe kazi maeneo mengine yoyote kontrakta huyu. Lakini jambo la pili, tunataka Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa Mheshimiwa DC, naomba utusaidie huku chini, fuatilia hiyo tarehe ambayo wameomba ya mwisho, tarehe 8 mwezi wa pili. Kama hakutofanyika changes, kama mtakuwa bado mna delay na mheshimiwa mbunge yuko site hapa, yupo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo nakuelekeza Mheshimiwa DC, nikamatie mtu huyu baada ya tarehe 8 mwezi wa pili, nikamatie mtu huyu tuweze kumhoji na tumchukulie hatua zaidi za kisheria. Asanteni sana ndugu zangu, na mheshimiwa mbunge, fikisha salamu kwa wananchi wetu wa Njombe, waambie serikali imeshapeleka fedha kwenye eneo hili, waambie Dr. Samia anataka matokeo, lakini uzembe uliofanyika hatuwezi kurudia. Tunachukua hatua kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.